Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Februari 6 mwaka 2019 imepiga kalenda kesi ya mfanyabiashara Henry Munis mwenye umri wa miaka 30 anayedaiwa kuchapisha taarifa za uongo dhidi ya Rais John Magufuli na kuzisambaza katika Facebook. Shauri hilo limeahirishwa mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi baada ya wakili wa serikali Saada Mohammed kueleza kuwa upelelezi wa shauri hilo haujakamilika. Baada ya kueleza hayo, shauri hilo limeahirishwa hadi Machi 6 mwaka 2019 na mshtakiwa yupo nje kwa dhamana. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, inadaiwa kuwa Desemba 28 mwaka 2018 katika maeneo ya Veta jijini Mbeya, mshtakiwa Munis alichapisha taarifa katika ukurasa wake wa Facebook kuwa jinsi Magufuli alivyochota trilioni 1.5 za ATCL akitumia ujanja wa kuleta ndege ili atuibie, huku akijua taarifa hizo ni za uongo zenye nia ya kupotosha umma. Ni habari kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Lakini kwa habari zetu nyingine mbalimbali, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Jina langu naitwa Alice Tupa kutoka katika mahakama hii ya Kisutu, Dar es Salaam.